Kwaje mazee, karibu kwenye episode nyingine ya Bongo Improv. Leo tuko na mfanyabiashara mmoja, namuita mfanyabiashara, anaitwa Lelo. Yuko Marekani for quite some time now, anafanya biashara ya trucking. So tutaongea mambo ya barabarani, experience zake, bla bla za hapa na pale. Let's get to the episode. Usisahau kulike, kucomment, niambie unaangalia kutoka wapi. Let's get it.
Mahali tulizungumzia hii juzi.
Yeah.
Unaenda mahali mzigo unalipa vizuri, lakini kule unakokwenda kutoka ni changamoto. Kwa hiyo unakuta ume lose tena. Unakuta ule mzigo ulioenda nao inabidi yaani kipato chake ugawanye at least nusu.
Ukompensate mafuta yako ya kurudi pia sehemu ambayo utapata mzigo mzuri.
Umeona? Kwa hiyo ukiwa OTR wakati most of the time inakuwa ni challenge kujua bwana, okay, target yangu ni hii, lakini unaweza usiifikie. Sometimes unaweza kuivuka kabisa, lakini unaweza usiifikie. Lakini ukiwa na local na ni contract, unajua kabisa bwana, wewe tunataka mfano kwa siku unakimbiza labda mizigo, let's say mizigo sita. Alafu hiyo mizigo sita, mzigo mmoja labda unakulipa 250. Inasikika ndogo, si ndio?
Yeah.
Let's say unakimbiza kwa 250. Kwa hiyo 250 hii ukiipiga kwa sita mzee.
Hiyo ni 1,500
Umeona? Unaona, alafu 500 per day.
kwa siku na hujaenda mbali.
Umeona?
We're talking about huko kwenye state yako.
Hujaenda mbali. Haya, fanya let's say unaipiga mpaka Jumamosi. Kwa mfano, Jumamosi. Siku ngapi hizo?
Ooh, okay, damn, okay. Now it's getting it's too now we're talking about too much money. Now for real.
Umeona eh?
Now we're talking about now it's too much. Na mafuta utumii kihivyo kwa sababu kwa sababu ukiweka full tank Jumatatu tuseme una fill tena lini?
Eh, mafuta hutumiki hivyo. Kwa sababu ndo tunaongelea distance. Mimi wakati nafanya OTR nilikuwa nikipiga wiki nzima ambao nakimbia kila mahali, yani nilikuwa naenda, mimi naenda tu. Ilikuwa nikifunga nikimaliza ile masaa yangu ya kazi 70 hours za wiki, nikija kucheki mafuta yangu nimetumia kuanzia 1200 mpaka sometime 1500. Lakini hapo unakuta nimefunga labda 5000 6,000.
Yeah, kwenye gross.
Umeona ilivyo ni mega hiyo. Lakini unakuta mtu mwingine kwa kipindi kama hiki unafanya local, unaweza kuwa unafunga kwa wiki kwa mfano. This is not actual number, okay? Kwa wiki nafunga labda let's say 5,000, alafu mafuta ya 450.
Ah, damn, bro.
Unataka utukane?
Damn.
Umeona eh? Kwa hiyo
That makes so mtu ambaye so okay, so ndio mtu kanunua truck lake kaanza, how do you get these contracts? Kwa sababu all you have ni load board ambazo load board zinakuweka OTR unless uwe kwenye load board na unaangalia locals ambazo pia hazipo consistent.
Okay.
Ukiangalia load board local utapata moja labda leo, kesho usipate.
Na hii pia najaribu kuongea na madereva trucks kwamba unapokuwa dereva truck na una own truck yako mwenyewe, inabidi pia ufanye consideration ya upo katika state gani. Kuna state ambazo zinakuwa na flow ya mizigo sana, hiyo huwezi kupinga, hiyo iko wazi.
For instance Texas, ukiwa Texas you can do local, but also unaweza kufanya local vizuri kama una endorsements za hazmat na tanker na vitu kama hivyo.
Texas. Yes, exactly. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia namna gani unazipata hizi local na unapata contract, ni kwamba kama eneo lako lina mizigo mingi, kwa mfano kama sisi hapa tuliko, huu mji wetu viwanda vingi kweli vinafunguliwa back to back, yani tunavyoongea saa hizi, yani hata you can see on the government report kuna watu wanazidi kuleta makampuni hapa. Kwa hiyo you can tell kwamba advantage inazidi kuongezeka, na kwa sababu mji sio mkubwa, unajua sasa locals zitakuwepo. You see hapa Alabama yenyewe kuna Toyota, kiwanda cha Toyota ile Toyota yenyewe, kuna kiwanda cha Toyota Mazda, kuna kiwanda cha Mercedes, kuna Volkswagen hapa na kuna nini tena kingine
Kuna Hyundai, viwanda vingi vya magari viko hiyo hiyo ukanda huo.
ya viko hapa. Huo ni upande wa magari peke yake. Sasa hizi mimi nafanya kazi na jamaa wa solar, you see? Kwa hiyo unaipataje local unapokuwa unaiangalia, unaangalia load board kila siku, kuna mizigo ambayo inajirudia. Kuna makampuni makubwa yanatunyang'anya sana hii mizigo hii kwa sababu wenyewe wana capacity kubwa. Kwa hiyo sasa kuna wakati madereva wao wanashindwa kukava zile mizigo ya route fupi kwa sababu wenyewe wanataka kukimbia mbali kutengeneza hela.
Capacity, yes.
Kwa hiyo unakuta zile wanazipost kwenye load board. Kwa hiyo unakuta wanaweka kwenye load board, bwana, sisi tuna mzigo kutoka hapa kwenda hapa kiasi fulani. Ukiupata siku ya kwanza, ukicheki kesho tena wanao, kesho kutwa wanao, inabidi uongee na huyo broker, bwana, hii mizigo mnayo mara ngapi kwa wiki?
Na broker akikwambia Akikwambia, hata kama broker akikwambia tunahitaji matruck manne na wewe huna truck nne, I'm sure unajua washikaji ambao kwenye trucking.
Akikwambia hii mizigo bwana tunao
It's very easy kuongea na majamaa hata kama wako state nyingine, waambie, "Oya, kuna kazi hapa, kuna contract hapa, vipi, mpo interested?"
Kuna kazi imetokea hapa. Yep. Umeona?
Ya tatizo la TZ wengi nakutana nao, they are not ready to yani ku cooperate kwenye vitu kama hivyo.
Lakini ni kwamba Watanzania wengi wapo kwenye trucking au ni mimi siwafahamu?
Oh, kuna Watanzania wengi kwenye trucking,
Kweli?
ila wengi nawajua wanafanyia, wako kwenye companies.
Oh.
Najua less owner operators kulinganisha na ambao wanafanya kazi kwenye kampuni.
Waje tuzungumze bwana, wasije tufanye kazi.
Washikaji wengi na ambao ni owner operators wanawafahamu, tofauti na wewe na washikaji zangu wa Nigeria na wa Kenya. Watanzania wengi na wajua wako under companies ambao actually, of course wataangalia hii video. I keep telling these guys, "Bro, si uchukue truck lako, chukua truck lako," kwa sababu najua sio kwamba hawana hela ama credit ya kuweza kuchukua truck. They do. I know 100% they do. They have the money to put down. Wana credit ya kuchukua truck. But wana ni hawana ile business mentality, which is fine.
Unajua nini kitu kingine nimefahamu?
It is fine, but
Of course, kitu kingine ambacho nadhani kinakuwa vigumu kwao, wanafikiri ku own truck yako inabidi uwe na kampuni, kitu ambacho si kweli.
No. I'm telling them huhitaji kampuni, unahitaji kujua mtu mwenye kampuni ama unahitaji kujua mtu anayemjua mtu mwenye kampuni, kwa sababu ataku contract under.
Kwa mfano Exactly. Umeona eh? Kitu kingine wanafikiri ku own truck yako ni very expensive. Sio kweli mazee. Ukipita kwenye truck stops, tafuta ile magazine inaitwa truck nini, inaitwa Truck Paper. Wanaposti kule malori kibao wa jamaa wanauza, lakini kuna kwa mfano nilikonunua mimi na watu kadhaa walikonunua matruck yao. Mashine ndio hii hapa hii. Yaani bora hii kuliko ile ya kwanza, kwa sababu hii inaonekana kidogo ina kutu, lakini sio kama ile ambayo nimetoka kuiangalia na price yake iko tofauti. Unaona hii ilivyo. Ile nyingine niliangalia ya grey ni ile pale. Ina kwanza ni 45,000, alafu ina kutu nyingi kinoma noma. Kwa hiyo yani at least hii. Unaona bwana? Kama unavyoiona hapa, hiki chuma hiki hakina noma, kinapigwaga rangi hizi. Wengine wakiuza hizo wana spray rangi ndo wanaziweka sokoni. Umeona, lakini vitu vingine vyote vinaonekana viko poa kwa muonekano wa haraka haraka. Hii yote ni chumvi ya kwenye snow ndo inakuwaga inaleta noma. Sasa hii ndani haijasafishwa vizuri sana, lakini really it's not bad. Hapo ina sebule, afu kule ndo ina kitanda ambao hiki pia ni kitanda. Ukiweka meza chini unanyosha magodoro inakuwa kitanda. Hii imenibariki. Inaonekana iko poa. Ngoja nikaombe on test, nifanye test drive. Kuna jamaa wanajiita Nas Truck wako Minneapolis, Minnesota pale.
NASCAR? NASCAR.
Nas Truck, Nas, N A S S.
Okay.
Nas Truck. Ni dealer wa Volvo lakini wanajiita Nas Truck.
NASS, okay.
Jamaa wana rigi moja poa sana na yani wako vizuri.